Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Bwana Yesu asifiwe sana wa Tanzania. Nimeona tangazo kwenye ukurasa wa Wasafi FM. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anasema tusiwasikilize wapotoshaji. Na mimi naomba nimwambie Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba, hakuna mtu anayetupotosha Watanzania kwa habari ya tozo. Imekuwa ni mzigo kwa Watanzania wote, si wanachama Chama cha Mapinduzi, si wapinzani, si wafanyabiashara, si wamachinga. Imekuwa ni sheria gandamizi. Kama kweli serikali hiyo sheria ingekuwa ni msaada kwa Watanzania, kama kwa sababu mkiangalia kwamba zile gharama za makampuni ya simu hamjapunguzwa hata shilingi 100, hazijapunguzwa hata shilingi 100, isipokuwa mmeongeza na nyinyi tozo ya juu. Ni kumuumiza Mtanzania wali ya chini. Mtanzania aliye ya chini ni kumuumiza. Shilingi 10,000 kwa jumla inakata 2,000 na kitu, ni zaidi ya 10%. Mungu mwenyewe anachukua 10%. Mungu mwenyewe hachukui 15%. Lakini sasa hizi tozo shilingi 10,000, ukipiga mahesabu mtumaji na mtoaji 10,000, utakuta wanakata 2,000 na kitu, 2,000 na kitu. Kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, hakuna anayetupotosha kwa habari ya tozo hii. Ni kilio kwa kila Mtanzania, ni kilio kwa kila mfanyabiashara. Na kama ingekuwa ni tozo ya mshikamano, kama ni tozo ya mshikamano, na nyinyi wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mungeonyesha uzalendo. Mnapewa pesa mishahara, hamkati kodi. Bima, mna bima ambazo hamchangii. Mnapewa mafuta lita 1,000. Hebu naomba nijue, wabunge kama wabunge mnalipa kodi gani? Wabunge hamlipi kodi. Wabunge hamkatwi kuchangia mifuko yote ile. By the way, leo say, Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba, wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu anakutumia sana, lakini huyo waziri wa mawasiliano, huyo waziri wa mawasiliano, niseme tu kweli, nilizungumza mwezi wa 4 tarehe 2, nikazungumza pia tarehe 3 kwa habari ya mambo haya. Ningeshauri serikali, gharama ambazo wanazikata, wanakata makampuni ya simu 10,000, wanakata 360 kwa kutuma. 360 hiyo serikali ingeigawana, serikali igawane na kampuni ya simu, na anapoenda kutoa inakatwa 1,300 na kitu, shilingi 10,000. Serikali ingechukua kule gawio, serikali ichukue gawio wakati mtumiaji wa pesa anapotuma, anapokatwa 360, serikali ichukue 180 kwenye makato ambayo yamewekwa na kampuni ya simu. Na mtoaji wa shilingi 10,000 anapenda kutoa anakatwa 1,300 na kitu, ni zaidi ya 10%. Serikali ichukue nusu kule. Kwa kufanya hivyo, serikali itajipatia kodi nzuri. Makampuni mengi ya simu ni wanyonyaji. Makampuni mengi ya simu wanatuibia mabando, miamala mingine, kuna mambo ya dakika, tuna vitu vingi tu. Kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, mimi ni kuombe Mheshimiwa Waziri, ninaiheshimu sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watendaji wote, na naiunga mkono serikali kwa mambo mengi, lakini kwa habari ya tozo, kusema ukweli, mmewatishwa mzigo wa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.